Juaje nimebadilisha kula na niko nayo hapa Kisii Town na nitapigia Zaheer Jhanda.
Oh, kama umebadilisha ongea hiyo sasa.
Mimi kwangu ningependa kusema hivi, huyu jamaa ambaye mnamsupport sasa hivi akuje na agenda kwa ground, akuja atuambie kipi atafanyia Omo Nyaribari ambacho Zaheer hajakifanya.
Lakini ongea ongelea baba sana.
Hapo nakuunga mkono.
Lakini kuja bure mdomo tupu kutuambia tu support nani huyu anaitwa aje huyu Daktari Joseph Birundu.
Si eti umsupport, umechange kura kwanza.
Ni Dr. Birundu.
Nimebadilisha kura. Mimi napiga hapa saa hii hapa Kisii Primary School.
Umebadilisha kituo yako ni gani? Kituo
Wewe tulia bwana, mimi napiga kura na mimi mwenyewe ninasema hapa Zaheer Jhanda ni tuta, kwa sababu wamama ndio wanajua sana sana.
wewe hujabadilisha kura, wewe ni mbazi. Hapa zaidi jana ni one term.
Unajua nikwambia, hata wewe mwenyewe umelelewa na mamako, ndiye anajua kenye unakula. Huyu jamaa anatuletea mchele, anatuletea sukari,
Hawaletewi, wewe ni
Oh, haya.
anatuletea sasa.
mbazi. Wewe unatoka mbazi.
Bro, haya tuachie hiyo, tuachie hiyo ni
Huyo jamaa
Pande yenu ni mbazi.
yetu.
hasa ni shiba
Wabazi mnakula nini?
Hiyo ni yetu. Hiyo tuachie yetu.
kwanza, shiba kwanza ndio baadaye ufikirie kupiga kura.
Ndio upige kura.
Haya tuachie ni yetu. Hiyo ni ya home.
Sasa mimi mwenyewe
Ongelea hapo basi. Ongelea kwenu mbunge wa kwenu.
ninapigia kura hapa. Acha niongelee mahali ambapo ninapigia kura hapa.
Ongelea kwanza mbunge wa kwenu.
Mimi ninasema ni two term.
Eh.
Hata kama wewe unasema one term, hayo ni maoni yako, na kila mtu it's a democratic country.
Hapana, wewe huwezi sema two term.
Kila mtu ako na haki ya kusupport
Maoni binafsi.
But wewe uko na mahali unatoka.
mahali ambapo ana support.
Hata tukiangalia tukisearch kura yako haipigwi hapa.
Kura yangu saji saa hii utaipata hapo chini, na mimi mwenyewe ninapiga hapo chini, ndio maana nasema two term. Tuongelelee sasa swala lingine ninaongelelea saa hii ni kuhusu seneta wetu. Seneta wetu Onyonka. Unajua Onyonka mwenyewe ametoka hapa, ako upande wa Linda Mwananchi, na ni haki yake,
Anaturepresent vizuri.
ni haki yake kukaa kwa Linda Mwananchi. Kuna wale ambao wanapiga kelele eti ni alifanya vibaya kutoka hapa kwa Daktari Fred Okengo Matiang'i akaelekea kwenda kwa Linda Mwananchi. Hilo si swala mbaya. Najua kila mtu ako na haki, anafaa kusupport mahali ambapo ako sawa. So hautanilazimisha eti nitoke hapa naenda kusupport mtu ambao unamtaka, ilhali mimi mwenyewe sitaki. Sasa Onyonka kama ako kwa Linda Mwananchi, hiyo ni haki yake na akae kule. Kwangu hapa huko juu nimesema ni Fred Okengo Matiang'i versus Sifuna. Kama hawataingia hapo, Daktari William Samoei Ruto ni two term.
Mapema.
Mapema asubuhi sana. Na hapa chini, na hapa chini, tulia mimi naongea, tulia mimi naongea.
Wewe tukae tu tutamwacha mambo mingi mingi.
Na hapa chini gavana amefanya kazi. Kazi inaonekana bwana. Kama leo unajua ile municipality imefunguliwa huko juu, amefanya kazi.
Fungua koti ya municipal.
Huko bwana sasa bwana.
Municipality court.
Creation and employment ni gani? Kuna Green Army, watu wameajiriwa kazi. Si kwenu kuna watu wa pikipiki wamepewa kazi. Kwani wewe hujaona?
Wengi sana.
Si kwani hiyo ni job opportunity?
Na si walikuwa na kazi nyingine ya pikipiki.
Sasa wewe okay, nikuulize swali.
Si hiyo ni job opportunity? Kwani wewe uone kazi? Niulize swali.
Nikuulize swali.
Niulize swali.
Unanyang'anya mtu baiskeli kumpatia, unanyang'anya mtu pikipiki umpatie fagio.
Na kunyang'anywa aliongezewa fagio.
Hapana, hiyo ni overtime. Aliongezewa bwana.
Upate mbona unajua venye sasa kuna uhaba wa pikipiki saa hii kwenda Nyanchwa ni 70.
Mingi zipo. Angalia huko chini, angalia huko.
Saa hii ni 70.
Ndio zile mingi.
Si atembee apige mazoezi Nyanchwa karibu.
Mimi kwangu tunasema ni two term.
Tamu.
President, you are in two term officially.
Asante sana.
Sawa, tumejua watu wa gani wako
Ule sababu
Ako tu tamu kwa Simba Arati.
hapa.
Bunge power.
Arati akuje kwa Ruto.
Power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kisii power.
Power.
Kisii power.
Ria.
Kwa majina mimi naitwa Robert Chuma, ni mkaaji wa hapa Kisii.
Yeah.
Na mimi ningeanza kuongea one by one kutoka juu. Kwanza ningeanza kuongea kutoka from juu kabisa kwa president. Ile kitu nilikuwa nataka niambia our president Dr. William Samoei Ruto. Hapa sisi hii kitu watu tutawamalizia asubuhi. Usijisumbukie sana. Watu tunawanyorosa asubuhi hata hawawezi fika lunch time. Kwa nini? Watu wenyewe hawajajua position ni akina nani. Si unaona vile wamesambaratika. So ile kitu nilikuwa naacha wa brother Dr. Fred Matiang'i asifanye mistake ya kuendelea kukaa kwa opposition, because the moment anaendelea kukaa hapo opposition, vile Sifuna wameanza kujiunga na wengine, ata lose value. So ile kitu mimi nilikuwa namuomba atafute hawa watu wengine wa Kisii waende waketi na president wapange. President nayo anaenda two term. After President William Ruto kumaliza, ndio Fred Matiang'i a take over from there. Bunge power. So nina hacha our elder brother Dr. Fred Matiang'i jiunge na President William Ruto mfanye kazi, because the moment William Ruto atachukua second term. Utapotea kabisa.
Kabisa.
Na Sifuna ni vijana wadogo, na Sifuna ni vijana wadogo. So mimi I urge you, wewe ni mtu mwerevu, uko na akili, tunajua kazi yako, jiunge na president, amalize one term, aingie ingine two term, amalize hiyo kazi, kutoka hapo you will take over. Now, nikikuja kwa county government, before nikuja kwa county government hapa, tumeongea juu ya mjumbe wa Nyaribari Chache, Zaheer Jhanda. Zaheer Jhanda ni mjumbe wa Nyaribari Chache. Na watu wa Nyaribari Chache walimchagua aweze kuwa represent. So sijui mbona watu wengi wanaona upande wa mchere sana, hawaongei juu ya CDF, hawaongei juu ya bursary vile anapeana kwa shule. Like now kuna rafiki yangu alipata bursary ya 15,000, mtoto wake ako Nairobi University. Tulifurahia sana, jamaa anakuja ananionyesha bursary iko hapa, angalia mjumbe amenipea, hata mimi nikafurahia. Unaona? So wacha kuangalia upande mmoja. Kwanza Zaheer ako kwa serikali, lazima achunge watu wake, alete pilau, watu wa Nyaribari wafanye nini? Wakule. Wacha alete pilau. So mimi ni mkaaji wa Nyaribari hapa, hata ninapiga kura yangu hapa kwa control hapa. You can check, you can check. I can give you my ID number and then you check. Nimepiga huko two times. So ninaacha watu wa Nyaribari Chache, nyinyi ndio mko na kura na nyinyi ndio mnajua hatuwezi piga kura na ukabila.
Zairi ni
Sisi tunataka kupiga kura kulingana na kila mtu ile kazi anafanya na maendeleo.
na maendeleo. Kasongo maendeleo, alikuwa maendeleo.
Tukikuja kwa county government, hapa kwa county governor, ninaacha wa governor Simba Arati anaendelea kufanya kazi mzuri kabisa. Endeleeni hivyo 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 na usi give up, tuendeleeni hivyo hivyo. Green Army wakisafisha town imekuwa mzuri kabisa. Sasa mpaka koti imekuja, in case ukipatikana makosa kidogo, sasa unastakiwa kulingana na sheria. So I salute you our governor, kazi iko sawa, shirikiana na president, hii kazi tuendelee kufanya kazi. So watu wa Kisii, ninaomba wote mjiunge tuweze kusupport our president aingie two term, ndio kijana yetu 2032, ndio kijana yetu Fred Matiang'i ndio tukuje kumconsider 2032.
Kasongo ni one term, Kasongo ni one term. Wewe kwani umesahau 2024 vijana wangapi walipigwa marisasi?
So ninawaomba watu wetu mfanye nini?
Wewe umesahau 2024?
Tusupport William Ruto kwa sababu hii watu tutawanyorosha asubuhi.
Na umesahau akina Rex Masai? Wewe umesahau akina
Kuna kitu tu nataka kurekebisha
So Your
umesahau akina Rex Masai?
Zahir.
Excellency, kazi
Ya Zahir.
Eh?
uko sawa. Yes.
Umesahau akina Ojwang walipigwa
Yes.
Sasa
risasi?
Yes.
nisikie hii.
Kama Nyacha alikuwa bunduki angechukua nyumbani.
Zahir, mimi mwenyewe mimi sio mkaaji wa Nyaribari.
Yes.
Mimi ni mwenyeji Nyaribari, mzaliwa.
Yes.
Wewe si mkaaji.
Yes.
Actually kwetu ni Nyansancha.
Yes.
Kadi yako ni ya
Nataka mnimulike niongee.
Yes.
Sasa
Na yeye muulize,
nataka anaweza kuwa mkaaji lakini anapiga kura hapa.
anasema ni mkaaji.
Piga kura hapa.
Hiyo ni sawa.
Yes.
Lakini kitu mimi nataka kuambia bro.
Yes.
Sisi hatupingi Zahir ati maendeleo zaidi ya maendeleo peke yake.
Yes.
Actually mimi naweza sema ameperform kuliko Tongi mwenye alikuwa.
Yes.
Lakini sasa shida, mimi kitu nauliza Zaheer Jhanda personally, kuna vijana walikoniwa pesa wa Nyaribari Chache, over 500 youth.
Yes.
Unaelewa? Kulikuwa na story ya Qatar, ati kupeleka vijana Qatar. Eh?
Akaangalia.
Hao vijana wakaenda wakaambiwa kila mmoja atoe 8,000 8,000.
Na sasa na hapo inatumia transport.
Wakapelekwa si passport, si passport. Hiyo ilikuwa ya medical bro.
Hiyo ni medical.
Ati muende mchekiwe kifua na mtolewe damu. Na unajua kutolewa damu bro, inaitwa full hemogram. Ni 1500. Yaani ni 450 hiyo laboratory.
Yes.
X-ray ya kifua ni 1500. So hiyo pesa yote ilifaa ikuwe 2000, lakini wakaitiwa 8,000. So kumaanisha kuna mabroka hapa ofisi ya Zahir na hata Zahir mwenyewe, juu hiyo ndio michezo zake.
Hiyo ndio wizi.
Alijua hizo michezo, na sisi tunasema hivi, huwezi tengeneza barabara lakini ukule maisha ya vijana.
Yeye ni wash wash. Yeye ni wash wash tunamjua.
Huwezi tengeneza mashule ukule maisha ya vijana.
Kule pesa ya watu.
Unaelewa? So sisi
Vijana walienda ama hawakuenda?
Ah,
walienda out of watu wa 500 waende watu 10, hiyo ni nini?
Si hivyo wameenda.
Ah, hiyo ni
Hiyo ndio progress
Na hiyo pesa
kukoni.
ilipatikana.
Ah
yenye amekula
Hata serikali
ah. No, haya
si angeiba watu
ina create
basi
10, si
employment.
ni sawa.
angeita watu 10.
Hata serikali ina create employment na watu wachache wachache.
Ni sawa.
Hata green card imefunguliwa.
Yes.
No,
Yes, serikali ina create watu
Hata green card imefunguliwa lakini si wote
Watu
wachache wachache.
wanapata.
that is okay.
10 waende,
Hata
Si wote
watu 500
kama ni
wanapata.
wako, hiyo ni pesa
Kama
watatu, next time
walibia watu,
ni watatu.
tena waende wengine
Waende.
Mimi naelewana.
watatu, tena wengine waende wawili, tena
hawajaenda.
Ah ah.
wengine.
Mimi naelewana na nyinyi.
Ni hivyo, that's the progress ndio
Hiyo ni
Relax, naelewana na nyinyi.
tunataka. Hata mjumbe Kakiata, yes.
Haya sawa.
Yes.
Ni sawa wameenda 10.
Yes.
Mbona wakaitishwa 8,000 badala ya 2,000?
Unajua process ya
Na hii
Hiyo pesa
kuitisha
na ngoja kwanza,
alikuwa wapi?
Unajua hiyo ni 4 million tunaongelea.
hiyo process unataka kuniambia?
Yes.
Hiyo ni 4 million tunaongelea.
Tunaongelea 4 million.
Dakika moja tu. Hiyo process unaongelelea, mimi mwenyewe pia naelewa the process.
Eh. Yeah.
Wakati mtu anataka kuenda nje, zile agencies zenye ziko responsible kupeleka hao watu nje, Ziko na hospitali specific zinatuma watu kwamba enda this
Ndio hizo nilikuwa.
Hapa Aga Khan.
clinic and they are listed. Unaelewa? So this clinic, this clinic ako kwa kona, that clinic cannot be recognized anywhere. That is one. That is where the fraud comes in.
Ya wizi.
Unanielewa? Number two, if it was a government initiative, haingepelekwa kwa private entity, ingepelekwa level 6 KTRH. Unaelewa?
Hospitali ya
Pale
So
Bonchari.
jamu inakuanga mingi na wakati kuna jamu
achana na jam.
Hiyo
mingi.
Anything ya
ni nini ya
Si
government, hata jam itoshane aje.
serikali bwana, wewe acha bwana.
wanaenda kwa mahali watasafiri haraka.
Tena ukichukua P3,
Jamu.
Complaining about the
Anyway, kitu tunaambia Zahiri ni hii.
ukichukua P3 utaenda huko uchukua clinic upewe P3.
Government watu ni wengi.
Hiyo clinic yenye ilitumika
Utachukua P3 kwa clinic.
For the first time constituency imepeleka watu ng'ambo ni Nyaribari Chache.
Ni sawa
Si ng'ambo,
Yes.
bro,
kwani
wacha kuongea maneno ya
ni
huko ni wapi?
ng'ambo.
sawa.
Ni Dubai,
Huko ni wapi?
So
For
Kwani huko ni
Saudia, ni
the first time
wapi?
Saudia, ni Saudia,
mi kitu
watu hawajaipanda hata ndege.
lakini ni watu 10 kwa watu 500.
For the first time watu mchumba
tuelewane, tuelewane, tuelewane,
Watu 500.
for the first time in history akapeleka wachumba.
tuelewane, tuelewane, tuelewane.
Amelipa watu 500.
Na hiyo ndio walitumia medical kupeleka watu.
Yes, tuongee. Yes.
Amewapeleka only 10 people out of
10 for medical.
10 people.
500. Ni sawa vile umesema, ni sawa, watu wameenda 10, lakini after 4 years sawa.
10 tena wengine. Yes.
Mimi kitu nataka kuambia Zahir, wewe kazi piga, lakini kitu ufanye hiyo makosa ya vijana hao rekebisha. Kama itarekebika hii mwaka moja, hiyo ni one term, hii hatuwezi ongea.
Hiyo nani one time.
Na ikikuja kwa county government, nilikuwa nachangia tu kitu moja na niondokee. Kwa county government, mambo ya Green Army, yani ile tu tusipopiga siasa, tuweke siasa kando, town nayo imeng'ara.
Kweli.
Hiyo ni ukweli, yani hiyo ndio ukweli.
Kila hadi mwembe.
Town imeng'ara, town ni safi. Sasa hiyo ukitembea kila mahali town ni safi.
Yes.
Lakini kitu tunaambia vijana, mkifanya fanya hiyo maneno ipeleke tu polepole, msitandike sana. Tunajua kuna raia wana resist, wana reject, na ndio tulikuwa tunaambia Simba Arati wapitishe bylaws. Na sasa vile wameleta hiyo koti ya municipality, kuna sheria, nikipatikana natupa takataka ovyo ovyo, at least utajua fine itapigwa. So tulikuwa tunasema asiachie Green Army ndio wapige watu fine, hiyo itakuwa wizi, itakuwa kuibia watu.
Yeah.
So town iko sawa, sisi tunataka usafi na wananchi mcooperate na watu wafanye kazi, hiyo ndio tunasema.
Yeah.
Asante. Thank you so much.
Thank you so much.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Thank you very much, Mr. Speaker, kwa nafasi kama hii. Bunge power.
Power.
Point number one, nimefika hapa nimechelewa, nimepata kama mjadala wa Zaheer Jhanda, Muhindi, mbunge wa Nyaribari Chache ndiye anaongelewa. Bunge power.
Power.
Kitu nashindwa na watu wa Nyaribari Chache. Nyachae wakati wake alikuwa kama kingpin ya Kisii mzima.
Anatupia mkate na soda.
Bunge power.
Power.
Nyachae alikuwa kama kingpin wa Kisii mzima.
Yote.
Nyachae walikuwa chini na uongozi wa Kenyatta. Bunge power.
Power.
Mpaka kuna historia ya kwamba wakati Kenyatta anakimbizwa alikuja akajificha kwa nani? Kwa Nyachae, akalala huko. Bunge power.
Power.
Kama Nyachae alikuwa kingpin ya Mkisii na alikuwa mbunge wa Nyaribari Chache, how comes mpaka saa hii Nyaribari Chache haina barabara?
Yake
Bunge power.
Power.
Mnataka maendeleo ama maneno mingi? Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Chele.
Tunataka maendeleo.
Mnataka maendeleo ama mambo mingi?
Maendeleo.
Maendeleo.
Watu wa Nyaribari Chache sijui nini wanauliza Zaheer Jhanda, kwa sababu saa hii barabara zinatengenezwa Nyaribari Chache ni mingi sana.
Yes. Yes. Yes.
Lami, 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 lami,
Lami, lami, lami,
Kuna lami,
lami, lami, lami.
lami, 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 mpaka
hakuna lami, lami wapi?
The problem is,
vichorochoro.
Wewe
Kila mahali.
Nyanturago mpaka
unatoka sehemu gani?
Lazima
Igare, igare,
Wewe huyu ni Bonchari. Huyu anatoka Bonchari.
the problem is,
Wacha niseme,
Bonchari, wewe usifike Bonchari.
Kiombo, kiombo, kimbia huko.
wacha
Wacha ninataka unisikilize kwanza. Huyu ni mzaliwa wa Bonchari.
Fika mahali.
Sasa ukifika Bonchari, unafikiria Bonchari Nyaribari Chache.
nimekaa mimi mimi mimi
Bonchari si Nyaribari. Nataka uanze kuniambia Kisii Central Ward. Nataka uniambie Jhanda ameweka lami ngapi? Kwa sababu Central inatoka hapa inaingia Utamba.
mimi mimi ni mzaliwa wa Bonchari, nimekaa Nyaribari Chache as from 1999 up to
Alafu
Mzaliwa wa Bonchari.
date. Yes, lakini mkaaji wa Nyaribari Chache mpaka leo hii.
Kukaa, kukulia.
enda njia ya kamba
Kura yangu ni hapa Nyaribari Chache mpaka wa leo. Bunge power.
Power.
Nimeona sasa hii mikakati ya kutengeneza na kulainisha Nyaribari Chache zaidi ameweza.
Iko sawa.
Bunge power.
Sasa power.
Bunge power. Mambo ya michele na sukari.
Yes.
Wenye wanaongea juu ya michele na sukari ni wale hawajapewa.
Yes.
Bunge power.
Power.
Wewe unaona mimi ni mtu wa kupewa mchele?
Watu wa kule, watu wa kule ni vibaya watu
sisi tunataka maendeleo bana.
Watu wa kule.
Wale watu hawajapewa mchele ndio Ndio wanalalamika, oh, mchele mchele mchele.
Sisi tunataka maendeleo bana.
Haya, mbona hawataki kupokea? Bunge power.
Power.
Wananchi wa Nyaribari Chache, mbona hawajagoma kupokea mchele? Bunge power.
Kama ni mbaya.
Bunge power.
Power.
Huyu ni mwazi.
Power.
Huyu ni mwenyekiti.
Power.
Watu wa Nyaribari Chache, watu wa Nyaribari Chache, watu wa Nyaribari Chache hawajagoma kupokea mchele. Wenye wanalia ni wenye hawajapewa. Bunge power. Bunge power.
Wewe mbunge unanisangaza sana. Wewe unasema umetoka maeneo ya Bonchari na huyu ametoka maeneo ya Bobasi na huyu ametoka maeneo ya Bogetutu, lakini naona kupiga kura haina shida, lakini maeneo ya kwenu mtahama, najua utafika wakati kila mtu aende wapi kwao. Sasa nimeshangaa sana hivi watu wa nje ndio wako serious, mna dance, kumbe watu wenye nakula mchele sana ni watu wa kutoka Bonchari.
Kitu hamjui, kitu hamjui.
Watu wapelekee
Bunge power. Bunge power. Kitu hamjui. Zaheer Jhanda ni Muhindi na ni Muislamu. Waislamu ni watu wa pilau na mchele kama hiyo. So kwao hiyo ni chakula ya ukweli, kama hapo unaweza pewa ukali na managu kule. So mchele na sukari ni chakula ya Wahindi na Waislamu. Bunge power. Bunge power.
Na Christmas analetanga unga. Mpaka Christmas analeta unga.
Haya, kama Nyaribari kuna Wahindi, how comes Zaheer Jhanda anajipata akiwa Nyaribari, akiwa mheshimiwa na amechaguliwa?
Alikuja na ukora.
Na amechaguliwa.
Ndugu yangu, kura ni pesa.
Ukweli.
Bunge power. Mambo ya campaign, huwezi enda kura eti mimi ni yatima nipewe kura. Hakuna uyatima kwa campaign.
Hakuna Simba.
Hakuna uyatima kwa campaign. Bunge power.
Power.
Lakini tena nikiangalia uchaguzi uko mbele hapa 2027. Zaheer Jhanda kama ni pesa ongeza, kwa sababu kuna mwanaume ameonekana Nyaribari Chache anaitwa Birundu, Joseph Birundu, daktari.
Chakula pesa yake.
Daktari.
Moto wa makaratasi.
Daktari Amekuja mbaya, bunge power.
Fire.
Amekuja kama tsunami, bunge power. Amekuja kama tsunami. Usipochunga utakuwa one term.
Baya na speech.
Akona speech, akona speech.
Speech.
Sikia, ako wapi?
Ndugu yangu, ndugu yangu,
Zaheer alianza barabara
Bunge mwezi ya jana akiongea bunge. 4 years.
Bunge power, bunge power, bunge power, bunge power. Daktari, Daktari.
Sisi hatutaki speech. Kumtoa.
Daktari, daktari, mnaongea bwana, nafasi ni yangu bwana, nafasi ni yangu bwana, nafasi ni yangu bwana.
Yeye anaongea.
Daktari Joseph Birundu naye amekuja kwa kivyake, na sasa farasi ni wawili ndani ya Nyaribari Chache. Bunge power. Wengine wote ni punda, wengine wote ni nini? Punda. Wengine wote ni nini? Punda. Farasi ni wawili Nyaribari Chache, wengine wote punda, wengine wote punda. Kama huku unataka ubunge wa Nyaribari Chache na wewe
Tongi ni pundamilia.
Kwanza Tongi alikuwa anakula na mahindi chanda. Alikuwa na mahindi chanda.
Bunge power, bunge power. Kama wewe unataka ubunge Nyaribari Chache na wewe sio Zaheer Jhanda, sio Dr. Birundu, wewe ni nini? Punda. Wewe ni nini?
Punda.
Farasi ni wawili Nyaribari Chache ambaye ni daktari, hasa jina daktari, Daktari Joseph Mogendi Birundu na nani?
Wawili. Joseph Mogendi. Daktari Mogendi Huyu mwingine itakuwa aje? Conman.
Nani?
Honorable.
Na nani?
Huyu mwenye ako kiti.
Birundu ataweza.
Nani? Ah, hiyo ni farasi ni wawili.
Si huyu umeweka jina lake doctor.
Farasi ni wawili. Yes.
Huyu umeweka doctor.
Aha. Honorable. Honorable.
Osa.
Honorable.
Ilikuwa kuwa honorable, alikuwa na jina lingine.
Honorable Daktari Birundu.
Utengenezaji bandia. Ingeanzia hivi.
Nimesikia hoja ikiongelewa hapa ya kwamba kuna pesa Mheshimiwa Zaheer Jhanda alikula ya watoto wa kutoka upande ya Nyaribari Chache. Bunge power. Sometimes naona ni kama ni ufumi tu, kwa sababu nikiangalia Zaheer Jhanda eti milioni ngapi wamesema?
Nne.
Milioni ngapi?
4 million.
5. Sasa haya kwanza sina uhakika. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Sina uhakika na hizo pesa na hiyo madai wanawekea Zaheer Jhanda ya kwamba alikula pesa ya watoto walikuwa wanataka kwenda Qatar.
Hesabu
Bunge power.
Na walienda
Ukiangalia hata matumizi Ya Zaheer Jhanda. Milioni 5 naweza kumkosa?
Haiwezi mkosa, hiyo ni sosa.
Naweza kumpigia simu sasa nimwambie Zaheer Jhanda, unaweza kunikopesa 10 million, anitumie saa hii.
Hiyo ni
Hawezi.
Ukweli?
sosa.
Atatuma.
Huyo ni conman.
Hiyo ni sosa.
Ndugu yangu,
Hawezi.
Haikosa liore.
mtu anasiaga bunge power.
Power.
Mtu anasiaga 5,000 5,000 kwa watu uwanja mzima na wanatoka
Kwa watu ngapi? Wale ni watu wa kwake, wale wafanyakazi wake alipea
Wakavinundu mwenyewe.
Hata
5,000 5,000.
5 5 5 5.
Wacha kuja hapa kwa stadium ape kila watu 5 5.
atapeana.
Ile ni tinga tinga.
Wale ni wako wajua.
Bunge power. Bunge power. Haya, wenye walikuwa wanapeana pesa ya medical, haujui medical ni pesa ngapi? Kama medical ni 400, mbona upeane 8,000?
Eh, hujui.
Mheshimiwa ndiye amekuambia upeane hiyo, utapinga?
Hujui.
Bunge power.
Power.
So nafikiria ni ufumi, na kama ni hivyo, haya, kama ni ukweli, Zaheer Jhanda hiyo pesa ni kidogo, lipa wenyewe.
Hiyo ni propaganda.
Bunge power.
Lipa tukurudishe.
Bunge power. Lipa wenyewe, isiharibu vitu ndogo ndogo.
Already imeharibu, mwambie rudisha.
Akilipa hiyo nampea 3 term.
Three time.
Eh, nampea 3 term.
Akilipa hiyo three time amesikia habari imefika.
Mwambie arudishe pesa.
Saa hii tu.
Point number 2.
Saa hii ni one.
Bunge power.
Power.
Wewe ni mubasi.
Bunge power.
One.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Point number 2.
Yes.
Kisii Town. Kisii Town under Green Army. Bunge power. Kwa kweli for the first time mji wa Kisii uko msafi ni wakati huu wa Simba Arati. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Tukianzia Nyambera ilikuwa ni kama inanuka mpaka unafikiria uko ndani ya choo na hapo ni kwa barabara. Bunge power. Nyambera imekaa nywe. Bunge power. Kisii Town. Kisii Town nayo pia imekaa safi kama pamba. Bunge power.
Power.
Kwa uongozi wa nani? Wa Simba Arati.
Arati. Yes.
Lakini niliyosikia jana, makosa ni ile watu wanapigwa na watafanya makosa. Bunge power.
Power.
Bunge power. Jana nimesikia Simba Arati akiambia Green Army ya kwamba sasa kuna mahakama imefunguliwa Kisii. So amesema mtu asijaribu kupigwa. Bunge power. Mtu akikosa akamatwe, achukuliwe, aende mahakamani, mahakama imhukumu. Bunge power. So tunaamini hatutaona mtu akipigwa tena, na sisi tumefurahia kwa hiyo hatua. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Ya mwisho. Ya ngapi?
Ya mwisho.
Ya mwisho.
Ya ngapi?
Ya mwisho.
Watu walinda mwananchi na alternative opposition. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Musipojipanga,
Ehe.
musipojipanga, yule mwanaume Kasongo,
Mtakarangwa. Atawakaranga.
Mugani.
Zakayo, Tanga Tanga,
One time president.
Bunge power.
Endelea, endelea, endelea kutaja majina.
Bunge power. Bunge power.
Atawakaranga.
One time power.
Bunge power. Mkumbuke alikuwa mwananchi wa kawaida.
Musaji mayai
Uhuru alikuwa rais.
Ehe.
Yule mzee muganga, munyang'anyi, conman, comedian, mwizi Raila Amolo Odinga wakiwa na Uhuru,
Mtu mwenye amekufa.
Wakiwa na Matiang'i.
wakiwa na Uhuru,
Na Matiang'i
Na Matiang'i.
wakiwa na Matiang'i,
kabisa.
Na Kibicho.
wakiwa na Kibicho na Kalonzo,
Kalonzo.
Tabata Karua.
walikuwa huko.
Walikarangwa.
Ruto akatoka nje akaingia State House wakiwa na sword. Bunge power.
Ati sasa wanataka kumtoa hapo.
Wakinga bunge power.
Power.
Kuna kitu najiuliza mpaka saa hii.
Yes.
Raila alikuwa ni conman, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni broker, alikuwa ni comedian. Kwa sababu ya nini?
Unaweza ongelea maiti, unaweza ongelea maiti
Let him rest in peace.
Bunge, si ndio?
mwenye amekuwa mwenda zake.
Si ndio? Si ndio?
Mbona huku kwa
Legacy.
Unaongelea hayati.
There is what we call legacy in English. Aliacha legacy nyuma.
Ya wizi
Unaongelea hayati.
Raila anakuja kuambia Ruto wakati ameapishwa ati afungue saba, wakati walikuwa na Uhuru akiwa rais, kesi ikiendelea, mbona hakuambia Uhuru fungua saba, funga power?
Power.
Sometimes tuko na akili tunafikiria. Mbona hakuambia Ruto, Uhuru, wewe ni rafiki yangu, tuko na wewe, wamesema wametuibia, fungua saba.
Fungua saba.
Unangoja akufe? Lazima tuongee ukweli.
Eh.
Bunge power.
Power.
Hata Yesu alikufa mpaka saa hii.
anaongelewa.
Bunge power!
Yesu
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Yesu alifufuka.
Bunge power! Bunge power! Bunge power!
Power.
Hii ni bunge bwana. Hii ni bunge.
Hii ni bunge, wacha tu.
Protect me. Protect me. Protect me.
You are protected.
Protect me.
Protected.
Protect me.
Around.
Bunge power. Bunge power. Hata Yesu alikufa mpaka saa hii tunaokolewa kwa jina la nani?
Yesu alifufuka.
Kwa jina la nani?
Yesu alifufuka.
Kwa jina la nani?
Alikaa kwa kaburi.
Yes.
Yesu aliondoka.
Kenyatta alikufa, Kenyatta alikufa, Kenyatta alikufa.
Kenyatta ndiye alikufa, akafufuka.
Mpaka sasa tunamkumbuka the founding fathers of this nation.
Kenyatta ndiye alikufa. Lakini Yesu huwezi kulinganisha Kenyatta.
Bunge power. Akina Mandela walikufa, tunawakumbuka.
There is history.
Hao ni wale walikufa.
Kasongo
Akina Julius Kambarage Nyerere walikufa, tunawakumbuka.
Ongelea Yesu ndiye alikufa na Nyerere.
Magere.
Pia Raila alikuwa muhimu wa Kenya, lakini lazima tuongee
Wata Magere.
Kuna John Pombe Magufuli
ukweli, lazima tuongee ukweli.
Raila alicheza na kura zetu bana.
Alikuwa anacheza na kura zetu, maana utaambiaje rais wakati mlikuwa na yeye akiwa na uongozi unanyamaza, wakati ametolewa eti fungua saba, fungua saba saba, mbona hukuambia yule?
Alicheza na kura zetu. Jamaa
Punga power. So watu wetu wa opposition wakiongozwa na Matiang'i, kuna Kalonzo, kuna huyu ambaye ni Linda Mwananchi, sisi ni Sifuna na wengineo, msipojipanga, punga power, punga power.
Sifuna bwana. Power.
Mukifanya makosa, wacha niwapee onyo ya mwisho, last warning watu wa opposition. Punga power, punga power. Mukileta nyoko nyoko, mukileta nyoko nyoko, mukileta nyoko nyoko,
Wewe usituone, tumejipanga. Usituone.
musiweke Matiang'i akae mbele. Punga power, punga power.
Kuwe mbele, huyo ni bulldozer, huyo lazima.
Sifuna.
Sifuna bado ni mdogo na ako na mbele. Punga power.
Oh,
Mukipea saa hii Sifuna mumeumua kisiasa.
hatuwezi pesa.
Mukifanya makosa mupee Sifuna uongozi wa urais Kenya saa hii, mtamuua, atakuwa amekufa kisiasa.
Na ni kweli.
Punga power.
Power.
Mukifanya makosa, Gachagua, Kalonzo, Martha Karua na Methu akina wengine watu wote, mulete ujinga nyoko nyoko. Punga power. Mulete mwingine huko mbele, hakuna mali munaenda,
Tuweke nani?
Tunaweka
hakuna mali munaenda.
Tuweke nani?
analog to digital. Akafukuza
001 Punga power. 001 ameaminika Kenya mzima ni Fred Okengo Matiang'i. Msipoweka hiyo punga power, msipopea Matiang'i aongoze mbele, ndugu yangu, Ruto ni Ruto ni, lakini mkiweka bulldozer, punga power. Uhuru alimuita kifaru, akamuita Mr. Fix. Mkiweka Matiang'i, ndugu yangu, tumeenda direct. Bunge power. Thank you very much, mbarikiwe. Hata makofi hakuna bwana, hata makofi hakuna bwana.
Bunge power.
Nani ako na swali?
Bunge power.
Nani ako na swali?
Niko na swali.
Wacha kidogo tu.
Tutafungua baadaye.
Niko na swali.
Niko na swali kabla ende. Ndugu yangu, kuja, kuja.
Weka hapa na wewe.
Yes, niko hapa.
Sasa unajua umesema vizuri.
Yes.
Huyu Ruto alishinda akiwa msituni.
Ehe. Akiwa msituni.
Si ndio?
Yes.
Na alishinda Uhuru Kenyatta, ngoja
Alishinda na nani?
Ehe.
kidogo.
Alishinda tukiwa na Wakenya.
Alishinda Raila Odinga.
Alikuwa na Wakenya.
Ehe.
Raila Odinga akiwa na Uhuru Kenyatta,
Sasa hana Wakenya.
Ehe.
akiwa na Martha Karua, akiwa na Matiang'i, akiwa na
Ehe. Ehe.
Kuna sahii hana Wakenya.
Kalonzo
Ehe.
Pia Matiang'i hapo alikuwa na
Wale ni wakurudiwa.
na Matiang'i.
Yes.
Kidogo tu.
Yes.
Dakika moja tu please.
Aha.
Tuwe na order.
Yes.
Alikuwa deputy.
Alishinda Raila akiwa na Uhuru ambaye ni rais, akiwa na Matiang'i Interior CS, si ndio?
Yes. Aha. Aha. Yes.
Akashinda Kalonzo akiwa na Kalonzo na kura zake 2 million.
Aha.
Martha Karua alikuwa hapo na hiyo timu ndio hii bado iko, si ndio?
Yes. Kabisa.
Na hii timu ndio iko. Na sasa Ruto ndio ako na sword na pesa yote ya Kenya.
Kabisa. Yes. Aha.
Lakini sahii hana Wakenya.
Sasa
Hana Wakenya.
Na saisi yako ndani.
Sahii hana
Wacha
ngoja
Wakenya.
malize. Wacha
kidogo,
Hana Wakenya.
malize.
si wacha niulize swali.
Wacha malize.
Ndio ako na sword lakini hana Wakenya.
Wacha malize.
Sijauliza swali.
Ako ndani.
Unajibu swali gani bro?
Wacha malize.
Sijauliza swali. Huyu anajibu swali gani sijauliza?
Endelea.
Endelea.
Akiwa na sword.
Saa hii ako na hizo vitu zote hadi majeshi.
Aha.
Ana watu, mimi ni Mkenya, kwani mimi ni Tanzania?
Wewe ni mmoja.
Sasa huyu ni Mkenya.
Eh, kila
Ngoja.
Pia ni mmoja.
mtu anapiga kura moja.
Relax.
Hawa wote
Relax.
Jamaa ulize swali.
Wacha niulize swali.
Uliza swali.
Nyamazeni, mwenye anaongea toka.
Alishinda watu wote akiwa msituni. Saa hii hiyo nyama iko kwa meno. Anaweka meno ndani.
Aha.
Mnaenda kutoa aje? Na unajua Matiang'i anatuambia alilinda kura, alilinda mtihani.
Umemaliza swali.
Ngoja, ndio nakuja hapo.
Sikia.
Alilinda mtihani, haikuibiwa.
Aha.
Matiang'i alilinda mtihani akiwa na bunduki, akiwa CS.
Aha. Aha.
Saa hii anaenda kulinda kura na rungu.
Acha
Bunge power!
Power.
Bunge power! Bunge power!
Power.
There is what we call political mathematics. Hiyo ni Kisungu. Bunge power. Kenya mathematics.
Political what?
Polisi wa mathematics.
Hicho ni Kisungu tupu. Bunge power. Hicho ni Kisungu tupu. Bunge power. Kenya.
Yes.
Wapi?
Kenya.
Kenya.
Mara ya mwisho.
One time.
Siku utaona Rift Valley na Central wako pamoja, hiyo ni nusu ya kura ya Kenya. Punga power. Punga power. Mtu alifanya Ruto akaongoza ni Mkikuyu, ni mlima ambayo saa hii ameteleza. Punga power.
Power.
Ruto hakuiba kura ya 2022.
Alishinda.
Alishinda akiwa na Wakenya.
Alishinda ya ukweli. Matiang'i alikuwa amelinda akapata ameshinda cha ukweli, angefanya nini? Bunge power.
Angeondoka.
Matiang'i hataki vitu vya nyokonyoko, miendazi, miendazi, lukumba lukumba, Matiang'i hataki.
Alikuwa hapendi wizi.
Akaachilia.
So alipopata kweli safa inaongea Ruto ameshinda, na huyu mzako hapa nge, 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 hivi, nge, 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 haya, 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 haya,
Akanyamazia.
Haya.
haya, nimesha, haya, haya. Angefanya nini? Ruto alishinda ya ukweli, ndio maana wakajaribu kugeuza ikashindikana.
Ikashindikana.
So Matiang'i aliona Ruto ameshinda cha ukweli, na Matiang'i hataki mambo ya kinyuma nyuma, ni mtu ako straight.
Haujanijibu vile wanaenda kumshinda.
Ehe.
Sasa mimi nieleze.
Haya, na ya mwisho nikimalizia kujibu. Saa hii mlima ndio ilipea Ruto kura. Kumbuka Ruto alishinda Raila na kura ngapi?
200
232.
200.
peke yake.
232,000.
Hiyo mlima ndiyo ameteleza.
Amechukua
Saa hii ndugu yangu, bunge power.
Northeastern.
Bunge power.
Power.
Wajaluo hata kama walikuwa na Raila wajui kupiga kura, walikuwa wanangojea Wajaluo 10,000 wanangojea Raila wanamsindikiza kwenda kupiga kura moja, 10,000 na paki.
Serikali ilikuwa inakandamiza kura za Wajaluo, uongo.
Number 2, Wajaluo, mimi natoka karibu na Wajaluo. Bunge power.
Power.
Wajaluo wako chini ya quarter kwa Ruto, three quarter wako katika upinzani. For the first time, for the first time Wajaluo wanaenda kupiga kura na akili yao, maana walikuwa wanapiga kura kwa kutumia akili ya mtu mmoja ambaye ni Raila Amolo Odinga. Bunge power.
Power.
Miaka yote Raila amekuwa hai, Wajaluo hawajaifanya election. Wanapiga election, baba amesema. Raundi hii,
Ndio wanaenda kupiga kura.
yule mzee tunataka power, tunataka power, amelemewa, haoni mahali anaenda. Bunge power. Mwenyewe amechanganyikiwa kwanza, anafaa kwenda hospitalini.
Apewe blue.
Yule mzee tunataka power, anafaa kwenda hospitalini. Maana saa hii ataenda wapi?
Anataka udeputy wa urais.
Itafikisha wapi? Bunge power.
Power.
Thank you very much.
Haya, karibu.
No ODM.
Acha nijibu hiyo kitu. Hiyo swali Manda ameuliza, William Ruto mwenyewe alijibu 2022 pale Nyayo Stadium. Akasema you may have the police, you may have the deep state, you may have everything, but we have God and the people. Akamaliza hiyo swali. So hiyo mambo unatuambia sijui kukaa msituni, sijui kukuwa na state.
Hiyo hatujui
Ruto mwenyewe alituprovia you can defeat the state. Hiyo vitu yote deep state haiwork kwa siasa.
without
Soma kutoka ule
Mambo ni numbers. Mobilize watu wao na kitabu cha Ol Kalou mstari wa kwanza unasema kwamba money will not convince people.
tutamnyorosha.
The police will not convince people.
Akaondolewa, wakaondolewa na bunduki zao.
Threats will not secure a second term for William Ruto.
Hiyo ndio ukweli.
Na mambo ya William Ruto ni done and dusted. And we want to say that the son of Kamagut is going home.
And Ruto is going home.
Time will tell.
Ruto is going home.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
As we have said earlier, tukicheza ndombolo yenye jamaa wetu amesema hapa, this guy called Ruto atachukua asubuhi na mapema. One, huyu jamaa kama strategy ako nayo. Number two, Vision 2030 amefanya tuseme ni 90%.
90%, eh.
Vision 2030 ndio hii tunaona.
Yes.
Barabara anatutengenezea.
Ilikuwa na nini
Mastadi.
Vision 2030 ilikuwa na nini?
Tunaongelea 2030 kwanza. Housing, affordable housing ndio hizi anajenga.
Alipromise units ngapi?
Number two, shule anajenga.
Alipromise units ngapi? Alipromise units ngapi? Alipromise million units.
Tunaongelea 2030, tunaongelea 2030 ya Kibaki.
Alipromise a million units, amejenga 20,000. Hiyo ni less than 90%.
Zinaendelea bro. It's work in progress.
Less than 90%.
It's a continuous process.
Unaona this guy?
Less than
Yes.
Huyu jamaa ako bright lakini nyuma ya kamera. So what I'm trying to say, Vision 2030, Ruto amefanya 90%. Kama ni nyumba ndo hizi tumeona. Barabara ndo hizi tumeona. Alafu modern slavery ndo hii tunaona watu wanatoka hapa wanapeleka Qatar. Hii ni slavery. Ama ni nini tunaona?
No, hiyo ni ku empowerment bro.
Yeah.
Hiyo ni ya Modern slavery.
Unajua one thing, yeah, that's modern slavery.
Yeah, very true, very true.
You know
This is modern.
one thing, yeah?
Opportunity ya
Kibaki,
Kibaki,
okay, Kibaki alituambia 2030 yenye hakufika. But now Ruto ame-implement, anaenda na hiyo barabara. We are seeing the production.
Hivyo tuseme hakuna slum.
Nani? Uhuru came.
Hakuna slum.
Uhuru came. Through Uhuru tumeona tuko na CBK hapa. Through Uhuru tukapata Matiang'i ametuletea CBK. Imagine huyu jamaa sasa akuwe president.
Through Matiang'i tukapata
Akuwe president, what will happen? Alikuwa tu Minister of Education, Minister of Security.
Hapo nikurekebishe kidogo.
Ametuletea
Unaona maneno ya Central Bank?
Hapo Matiang'i hahusikani hata kidogo, kwa sababu Central Bank, nataka kuambia kitu inaitwa Central Bank.
Hata kidogo.
Ingekuwa ati ni siasa inaleta, Wakikuyu wangekuwa na Central Bank kila town.
Yes. Okay.
Ilileta na cash flow.
Okay, unaona? Mnasema Ton Melon. But okay, chenye nataka tujipange. Tujipange hivi. Kama kweli tuko na mtu tunataka tusimamishe urais kama upinzani. The bulldozer we are saying, tukisema ni yeye na awe na say. Okay, sahi nikuulize what nani has said sahi John Sifuna utaniambia. But nikuulize what Matiang'i said yesterday, you cannot tell me.
Because he picked someone's party.
Very lenient.
No one will take him serious.
Very lenient bwana.
Unajua mimi ni hao watu ambia huyu
Hana party yake.
Party.
Jubilee ni party ya Wakenya. Jubilee ni si party ya Kikuyu.
I personally Good.
Everybody has a party there, bwana.
I personally na niko upande wa two term, upande wa rais. Tukijipanga nitakuwa one term, but sasa hii hatujajipanga, niko two term. Tukuje hapo upande wa governor. Hapa upande wa county. In terms of county level, Simba mimi niko two term.
Nao ni two term bwana.
Simba naye niko two term. Niko two term. Asante sana kwa niko two term upande wa Simba. Kama ni town ni safi. At least barabara zimeanza kurekebishwa hapa na pale. Ni hizi project kidogo ambazo tunakosewa, but he's working, the guy is working. Despite the fact tunampiga mawe, hizi mawe ambazo tunampiga ndo zinamrekebisha. Town ndio ina work. Tumeletewa municipality courts at least sahi hawa watu wa Green Army, when you are working, nikikosa, nikitupa nini yangu, takataka yangu, please nirekebishe. Na ukiona nafanya sana, take me to court. But mambo ya kupigana hapa na pale tuachane nayo. Tukienda MP, MP hapo na hapo, hapo ni one term. MP wangu Zahir Chanda ndio MP wangu. Seitoke umbrora. Oyu one term.
Kura yako ni moja.
Ingia kora.
Sasa unajua sijawahi elewa mambo ya kusema sijui unasema governor ni two term, president two term, ukifika kwa MP unabadilisha one term. Hiyo ni kukua dishonest.
Kwa nini?
Haiwezekani wote hawafanyi kazi.
Wewe niambia
Wote hawafanyi kazi.
No, labda huyu anaona hao wengine wanafanya.
Haiwezekani. Hakuna kazi wamefanya. Kazi
On your side, unasema wote hawajafanya kazi.
Hakuna kitu wamefanya wote.
Rais amefanya.
Amefanya nini?
Simba amefanya.
Kazi
Zahiri ameleta
Simba ni two term. Mchele ni wewe.
Zahiri ameleta Si ndio maana tunampeleka huko.
Mchele. Yaani huyu jamaa mpaka huyu jamaa haoni kazi Simba amefanya.
Kazi ya governor ni gani? Kazi ya governor ni gani?
Ask, go ahead, ask.
Bunge power. Juzi mara ya mwisho Ruto alikuwa Kisii. Alikuwa na fika mahali nimewapea milioni kadhaa. Amefika Suneka amesema kesho mpaka matrakta zilikuwa hapo zimeanza kuprepare uwanja. Lakini vile alitoka na hizo trakta shiri tulitokaje pale?
Zilibebwa na ndege.
Ruto ni muungwana sana kwa kuongea. Bunge power.
Gusii Stadium.
Gusii Stadium ilipomolewa iko hapo, walisema mwezi wa tisa tutafungua
Na ikijengwa
Bunge power. Bunge power. Ruto alisema mwezi wa 9 tutacheza mpira na uwanja mpya.
Hii barabara
Ikapomolewa, imefika leo ni tarehe ngapi?
Hakusema mwezi wa 9. Alisema miezi 9.
So haya,
Sio mwezi wa
Nyamira University, Nyamira University mwezi wa 7 watoto wangekuwa wameanza kusoma mpaka saa hii.
Nyamira is bwana,
So Ruto kwa kuongea mufti, Ruto kwa kupanga mufti.
Mwezi wa 7 imefika.
Uliza swali.
Lakini nilikuwa na kujibu, ulikuwa unasema ati Ruto, nilikuwa na sasa hebu tuambie kama alisema mwezi wa 7 Nyamira University watakuwa nasoma
Ulikuwa unaniuliza.
Inajengwa.
mwezi wa 9, mwezi wa 7 imeisha baba. Hii ni August. Hii ni August. Hii ni August. Na mwezi wa 7 hatujaona. Nasikia ni wheelbarrow mbili ziko huko. Hapa Kisii Stadium mwezi wa 9 ilikuwa tucheze mpira huko.
Alisema miezi 9.
In 9 months time. In 9 months time.
Propaganda.
In 9 months time. My friend, my friend, my friend, my friend, wacha nikwambie, hata ukitaka ule msichana mzuri unatumia maneno mazuri ndio upate yeye, ndio uweke yeye box. Sasa wakati aliambia sisi in 9 months time, wewe ulisikia mwezi ya 9.
9 months.
Hapana bwana, wacha nikwambie, unaona, yeah?
Acha nikwambie.
Wacha nikwambie, unaona, hata ukienda kwa daktari upimwe, wewe haujui kuangalia ile kitu ya kuangalia kama uko na ukimwi ama una ukimwi.
Akipata huko nayo you are tested positive, anaanza kukuongelesha vizuri, anaanza kusweet talk. My friend, naona uko healthy. Naona my friend you can live more than 120 years when you cannot even live 5 months.
5 months bwana.
Anaanza kukuongelesha vizuri.
Ngoja.
So Ruto is that guy mwenye anakuconvince apate kura yako. This guy
Alisema baada ya miezi.
he's working. Na kama wewe huoni if he's
Ngoja.
Wewe mwalimu.
working, my friend, ni I'm done.
Ngoja. Ruto is not working.
Ruto is two term.
Acha niwaambie, kwani tuseme hamujaona hii barabara ili walibomoa vitu hapo wakisema wana expand barabara. Hii ni miezi ngapi?
Barabara imekuwa
Hii amenyinkua. Hii stadium, kwani hamkuona? Stadium walibomoa wakasema inaanza kujengwa. Shabana wanafanyia wapi mazoezi? Wanaenda sijui wapi.
Isiolo ilijengwa in less than 3 months itajengwa.
Isiolo ilijengwa na hii barabara iko nyuma ya stadium.
Umeona sasa hii basi zinafanyiwa Isiolo.
Kwani hamjui inaweza cause accident na wanafunzi wanapitia huko daily na watu wana travel nayo? Then uko hapo unatuambia tutam, wanatuambia affordable housing. It means slums zote haziko hivyo hivyo hivyo, tukienda hizo slum.
Zinaendelea kuisha.
Hata nikuambie slum gani na hiyo affordable housing wangezipeleka kwa maslums.
Naendelea kuisha bro, na alipromise a million akajenga 20.
Slums bado zina exist. Kuna affordable housing mnatuambia iko hapa juu, hii ya huko, hata hii ya Nyanchwa, the other one yenye imemalizwa
Kibra zinajengwa.
Ogembo.
ya Ogembo, wanapeleka affordable housing Ogembo, na kuna watu Kibra wako kwa maslums bado.
Okay. Kwani hakuna imejengwa?
Hata nikuambie hii serikali inatubeba ufala, na sisi kuleta Matiang'i, Matiang'i ananyorosha kazi na lazima atachapa, na sisi we are going to support Matiang'i na hakuna mtu anaweza toa Matiang'i. Kalonzo nini, ama nikupatie cap. Okay, unaona saizi William Samoei Ruto is desperate. Saizi haizi to promise juu alitupromise, ametupromise akamaliza. Saizi hajachapa kazi. So the only thing Ruto anaweza tafuta, atafute aibe tu kura juu haizi pita. Huyu jamaa haizi pita, kwani hamjui hiyo? Haizi pita. Matiang'i pia amejipanga, eh?
Aibe nini?
Ah, huyu hawezi iba hata kwanza.
Acha kwanza nimjibu kwa kitu ameongea hapa, sijui Ruto anapeana ahadi za uongo, si ndio?
Yeah, very fake.
Nikwambie kitu moja.
Yeah.
Hauwezi anza kuhesabu from 100 to 1. Unaanza from 1 to 100.
Yeah.
Ruto akipeana promise hapa nini, hapa Kisii Stadium inajengwa, kumaanisha kuna nyingine amepeana mara kwingine. Ni kusema huko Mombasa itajengwa pia wakuje Kisii kujenga.
Hiyo kitu iko kwa program.
You start from 1 to 100, Buda.
Yes. So sisi tuna expect, hata nikuambie, hata kwanza huyu jamaa amekuja, hata nikuambie, unaona hii mambo ya huwezi to promise in 6 months.
It's not 100 to 1.
No, the problem is anatu promise na hata hiyo promise yake months zenye ametupea zinaisha na hajaanza even that project.
Lakini atafanya.
Sasa amesema 6 months imeisha, lakini bado mnasema atafanya.
Nyota, okay, Nyota Fund alipeana. Nyota Fund alipeana. Saizi ngoja, huwezi tuambie eti uko Vision 2060 na Vision 2030 kuna wanafunzi wenye wanakosa nguo za kuvaa kwenda shule.
Hiyo ni uongo.
Kuna wanafunzi, the other time I saw wale watu wa Lodwar, kuna wanafunzi wanasomea chini ya mti. Unatuambia Vision 2060. Kuna hata yeah, kuna wanafunzi wanasomea chini ya mti mpaka sasa hii.
Umeifika Lodwar ukaona wanafunzi wanakaa chini ya mti? Provide evidence.
Kuna wanafunzi hawana classes.
Si Eric Omondi alienda akaenda kujenga
Kuna wanafunzi hawana classes.
Provide evidence.
Kuna abduction.
Work with evidence.
Iko evidence hapa,
Work with evidence.
Wacha
iko hapa
Kamburu.
nikuulize swali bro.
Baringo.
Wacha nikuulize swali.
Niulize.
Wakenya power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mambo ya kusomea chini ya mti ni kazi ya rais ama ya mheshimiwa mbunge?
Minister of Health.
Sasa ngoja.
Ama ni ya Minister of Health?
Unaona watu wa tuta, unaona watu wa tuta, hata
Swali la pili. Swali la pili.
Uliza.
Swali la pili.
wajui kwa wapi.
Swali la pili.
Eh,
Mambo
eh,
kidogo kidogo.
uliza swali.
Mambo ya kusomea chini ya mti. Mambo ya kusomea chini ya mti ni mambo ya mbunge, si mambo ya rais.
CDF. Okay. Sasa acha nikuulize.
CDF, CDF si mwenye CDF mwenyekiti wake si rais. Rais anasimamia nchi ya Kenya.
Kweli. Okay.
Rais anasimamia Wakenya wote.
Mimi naweza kuuliza wewe, mtoto wako akiwa mgonjwa, amekuwa mgonjwa, hujampeleka hospitali akafariki kwa bahati mbaya.
Mwisho, mwisho.
Sasa tutasema shida ni mtoto mwenye ni mgonjwa ama ni baba kumpeleka hospitali?
Hii si siasa, hii si siasa tunafanya siasa.
Mgonjwa ni mtoto anayesomea chini ya mti ama ni Ruto?
Sasa si ni mgonjwa ni mtoto.
Mgonjwa ni mtoto.
Acha nilime Azimio ni
Sasa Ruto si mgonjwa.
Sasa si Ruto ndo anafaa kutibu, kushughulikia
Mgonjwa ni mbunge. Mgonjwa ni mbunge anayestahili kushughulikia wananchi wake.
viongozi.
Pili, pili, Wakenya power.
Hata niwaambie, not assume this
Wakenya power. CDF ni kazi ya nani? Ya mbunge. MP. Sasa watoto kusomea chini ya mti Garissa, uliza MP wa Garissa.
Mbunge awajibike.
Pili, pili, mimi ni mtu wa two term.
Ngoja, ngoja.
Tutam power.
Siku zote.
Tutam power.
One
Mimi kama shabiki wa Shabana nimeona pasi hapa. Tutam.
Kabisa.
Nimeona pasi hapa. Tutam.
Tutam.
Stadium kwa mara ya kwanza imepomolewa inaenda kujengwa. Tutam.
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 Ngoja hata ijengwe kwanza, hata ijengwe.
Simba Arati tutam. Simba Arati tutam. Sasa niko kwa Zaheer Jhanda. Zaheer Jhanda is one term.
Akule moja.
Zaheer is one term.
One term.
Zaheer is one term.
One term.
Kuna mtu anaitwa Daktari.
Birundu mwenyewe.
Anaitwa Daktari Birundu. 15 term.
Wewe tuko pamoja kila kitu.
Nimetoka.
Kwani hata amefika one term?
Aya, bunge power. Sasa leo ama ni jana Azimio ilikuwa na kikao.
Jana, Azimio, Azimio One Kenya.
Jana. Alafu Azimio, ati Azimio inataka kutuletea watu kama Justin Muturi, Martha Karua. Martha Karua mwenyewe alikuwa ashatoka Azimio. Ati sasa tena ati arejoin, ameapply kurejoin. Azimio ilitengenezwa kufanya Raila president. Na kazi ya Azimio ili expire vile Raila Amolo. Sasa hivyo tunataka kuambia Uhuru Kenyatta hawezi tupanga tena. Uhuru Kenyatta alitupanga 2013, akatupanga 2017, 2022 akataka kutupanga ikashindikana. Na Raila Odinga alilose 2022 kwa sababu alisapotiwa na Uhuru Kenyatta.
Yes.
Raila Odinga ndo alibeba ile uchumi ambayo Uhuru aliharibu. Raila Odinga ndo alibear responsibility because William Ruto alicampaign based on that, akisema sijui mganga ameingia hapo uchumi ikaharibika. Sasa alafu saa hii Uhuru Kenyatta sasa, ule Matiang'i ambaye wanasema Uhuru Kenyatta anataka kusupport, ati Uhuru Kenyatta anataka kusupport Matiang'i akuwe president. Uhuru Kenyatta ndo chairman wa Azimio. Kalonzo Musyoka ndo party leader wa Azimio. Sheria ya Azimio inasema kwamba the party leader of the coalition is the presidential candidate. Alafu Matiang'i anakuja hata apewi kiti ama principal, anawekwa member of council ya Azimio. Alafu Uhuru anataka kusema anataka kuwapea president. Bwana Uhuru, wacha kupanga wa Kisii. Na bwana Matiang'i tumwambie ukweli. Hii Jubilee hakuna kitu inakusaidia. Matiang'i, toka Jubilee, unda chama yako.
Ako na ufa. Ako na ufa.
Pata wabunge 20, unegotiate hapo opposition. Ama ukiona ni mbaya, wewe ndo utaamua mahali una negotiate kwa sababu uko na 1 million votes. Na Kalonzo na huyu jamaa anaitwa Mudavadi alienda kwa Ruto na less than 100K votes na akapata prime cabinet secretary. Wetangula akachukua 230K votes akapata speaker na mbunge moja na PS tatu na parastatals kadhaa. Sasa alafu Matiang'i na huyu Amason Kingi yeye hata hakufikisha 50, hakufikisha 50K, lakini yeye ni speaker wa National Senate na bado ako na parastatals. Sasa Matiang'i ako na kura milioni kwa mfuko yake, lakini anataka kupelekea Uhuru, Uhuru aende kuitumia kama bargaining power. We want to tell Mr. Uhuru, bwana, your long con is done. Hivyo ndo mlifanyia Raila Odinga 2022, mkamdanganya, mkamchezea game, William Ruto akarudi. And I want to tell Kenyans that kama kuna mtu anataka William Ruto akuwe two terms ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wao ndo wameiba hii mali ya Kenya madeni 2020 hapa 2014. Unataka walikula na Ruto na Ruto hajai mshika tangu Ruto akuje. Mbona sasa kama Ruto ana protect interest ya Uhuru Kenyatta, ni kwa nini Uhuru Kenyatta atumie pesa nyingi kupiga Ruto kiti alete mtu mwingine? Na anajua anaweza leta mwingine amgeuke, but Ruto ni jamaa wake wa mkono, hawezi mgeuka. So Bwana Uhuru Kenyatta, wewe enda ungana na Raila Odinga. Hii kitu ya kushikanisha wazee aungane na hao broad based, hao kina Ruto wawachane na sisi opposition, tujipange na Fred Matiang'i akuje na chama. Hii mambo ya Jubilee tawe, hatutaki.
Unakunywa uji ile ya Uhuru Kenyatta nikununulia.
Utanibaia nyuma ya tent. Sasa Matiang'i Awache hii mchezo ya Jubilee, hakuna kitu inamsaidia. Facts. Hakuna kitu inamsaidia hadi moja.
That is true.
Sahii huko Azimio, Uhuru Kenyatta ni chairman, ana negotiate on behalf of numbers zenye Matiang'i analeta. Yaani Matiang'i anakuja Kisii, anasanya numbers, Uhuru anaenda kukaa nayo kwa meza, alafu Matiang'i anakaa hapo.
Ya 1 million votes. Hatutaki hiyo, ndio tunakataa.
So Matiang'i tumwambie ukweli, Jubilee hakuna kitu inamsaidia. Na Jubilee yenyewe ati chairman wa Jubilee ni Kemosi. Someone who is struggling in his constituency hapa West Mugirango, ati secretary general sijui Moitalel Ole Kenta.
Na Moitalel Ole Kenta.
So Matiang'i, wacha hiyo mchezo, come to reality with politics. Saa hii ile nyota ulikuwa nayo ya kushine na Gen Z au kutumia vizuri, uliwacha. Saa hii Sifuna ana shine nayo.
Sifuna bwana, shine nayo.
Asha ati sasa saa hii lazima uende upige picha na Sifuna for PR. Bwana Matiang'i, hiyo mchezo wacha kabisa, kuja ukuwe kingpin unegotiate for Ministry of Foreign Affairs, kwa sababu bado hata hapo opposition saa hii Kalonzo ako na 2 million votes Ukambani, akitoka nje anaweza fikisha 2.5.
Hawezi.
Unaona, Riggy G ako na 5 million votes, ako na interest hapo. Riggy G interest yake ni kucontrol Central Kenya, apate wabunge hapo kwa next government, parastatals na contracts. Ukisikianga Riggy G anaongeanga, anasema sikufanya biashara kwa serikali ya Uhuru na nikafika kwa serikali ya Ruto, Ruto akaniruka. So he must secure that by MPs na cabinet secretaries. Sasa nani anaweza switch interest ya Riggy G vizuri? Si ni Kalonzo, watermelon.
Stephen Kalonzo.
Sasa Matiang'i atapitia wapi? Na Uhuru mwenye anafaa kumsupport hana hata ushawishi kwenye mlima. Mlima mtu Uhuru hana ushawishi mlimani.
Uhuru ako na vote.
Kama ako na votes Ol Kalou mnapata
Ol Kalou mlipata 198 votes. Mlipata
Walipea mtu Ol Kalou.
Na nasema Uhuru acha kuchezea mtoto wetu. Uhuru acha kuchezea mtoto wetu.
Tumekataa.
Hiyo mambo ya kutumia mtoto wetu tumekataa.
Sawa.
Sasa hapa opposition Kalonzo ndo atakuwa flag bearer, kwa sababu asipopewa, akienda kwa Ruto, Ruto amepita.
Automatic.
Kalonzo akienda kwa Ruto, Ruto amepita, amekuwa two term reality. Sasa ile kitu iko, Kalonzo atakuwa flag bearer na Sifuna amekuja amebeba ile wave yenye Matiang'i ilikuwa akuwe nayo, na umeona Sifuna saa hii Friday yako na rally Western Busia, Kakamega Saturday na Sunday, na Matiang'i amelala tu, unexpect hata hiyo hata hiyo
Ako na rally kesho bwana.
Kuria.
Wapi?
Kuria hapo Migori.
Kuria iko na kura ngapi?
Ah, Tunaleta Wakuria wote pamoja.
Na Kuria ni wa Kisii.
Hiyo jokes bro, Sifuna akienda huko agalvanize anakuja na 3M votes. Unaona? Sasa opposition ikipea Kalonzo presidency inamaanisha deputy lazima ikuje western side of Kenya, na western side of Kenya ni Luo Nyanza, Kisii, Teso na Waluhya. Nani ako na kura nyingi? Sifuna ako na kura nyingi, yeye ndo anaenda kama deputy. Sasa Matiang'i acha atafute wabunge a negotiate for number 3. Sasa prime cabinet secretary, alafu a negotiate na wabunge na CS wake wengine watatu, kwa sababu anakuja na a million votes. Lakini mambo ya kumdanganya sijui atakuwa president, hiyo ni ndoto ya mchana. Awache kabisa na asahau.
Na tunaiongea kutoka Kisii.
Ndoto ya mchana.
Hiyo si ndoto bana, hatujalala.
Anybody else wa kuongea?
Bunge power. Anyway, naona ndugu zangu mko pale. Hapa ni every Tuesday, wacha ni.